Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Thaniyan, Allahumma salli ala.
Tukae. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ba'd, samahatu mudir لجامعة المصطفى بدار السلام تنزانيا شيخنا الحبيب mashekhe wangu mliopo hapa, walimu wa Jamiatul Mustafa bidar Salam, wanafunzi mnaosoma hapa Jamiatul Mustafa bidar Salam, walillahi alhamdu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amenipa taufiki ya kuhudhuria katika chuo hiki kwa mwaliko wa mudiri wake, na mimi kama kiongozi wa Waislamu wa madhahibu zote, na nikizingatia kwamba Jamiatul Mustafa Bidar Salam iko chini ya Shia Ithna Asharia, nikasema kwamba na haki ya kuhudhuria na kuzungumza na wanafunzi waliopo hapa, na hasa juu ya jambo kubwa ambalo mudir alipenda nilizungumze juu ya jambo la akhlaq. Akhlaq kwa maana ya tabia. Hunaka akhlaqun hasana wa akhlaqun sayyi'a. Katika tabia kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya ambazo Uislamu kwa madhahibu zetu zote umefundisha watu wawe na tabia nzuri na waache tabia mbaya. Na nilijaribu kidogo kuangalia taarifu ya akhlaq, kwa kuwa nyinyi ni talaba, ni wanafunzi, niliangalia al-akhlaqu hiya fi lugha jam'un. Tunaposema neno akhlaqi katika lugha, akhlaq ni jamaa, wa mufraduha inakuwa nini? Mufradi wake inakuwa ni khuluqun, ndio mufrad wa al-akhlaq. Na wanasema tutlaqu ala majmu'ati sifati an-nafsiyya lil-insan wa a'malihi allati tusafu ala annaha hasanatun au qabiha Hii ndio taarifu ya al-akhlaq lughatan, kwamba hutumika katika mkusanyiko wa sifa za nafsi ya mwanadamu na matendo yake, ambayo usifika matendo hayo imma yawe mema au mabaya. Ndio maana ya akhlaq. Ama al-akhlaq fi al-istilah, katika sheria akhlaqi wanasema fahiya mailun min al-muyul au adat al-irada allati taghlibu ala al-insani daiman hatta tasbahu adatan min adati, yani kumili ambako au kawaida ya mtu kutaka jambo ambalo analoishi nalo mwanadamu mpaka linakuwa kawaida miongoni mwa kawaida zake. Sasa inawezekana hilo jambo analoishi nalo mtu likawa ni jema au likawa ni baya, ikawa ni ada yake. Basi hizo ni akhlaq, kwa maana ni tabia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba ad-dinu khuluqun au ad-dinu kulluhu khuluqun, kwamba dini yote ni tabia. Yaani ukiangalia dini kwa ujumla wake ni tabia, ndiyo dini. Dini katika Uislamu haitoshi kuwa ni zile nguzo tano za Uislamu. Zile nguzo tano za Uislamu hazitoshi kuwa ni dini, bali ad-dinu khuluqun, dini ni tabia, dini ni maadili, kuwa na tabia nzuri. Na ndio maana ukiangalia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza sahaba zake, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Walisemaje? Innal muflisa man la dirhama lahu wala mataa, kwamba aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana samani zozote, hana fenicha yoyote, hana mali kwa ufupi, ndiye mtu aliyefilisika. Huyo ndiyo mtu aliyefilisika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa katika mtazamo huo, akawaambia innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa amesali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija. Wa yati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha wa qadhafa hadha wa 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 wa. Ni mtu ambaye siku ya kiyama atakuja alimpiga huyu, alimtukana huyu, alikula mali ya haramu ya huyu kwa njia ya haramu, alimwaga damu ya huyu, alimsingizia machafu huyu, yani wote kawatendea mabaya. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, huyu atapewa mema yake na huyu atapewa mema yake kutokana na yeye. Yani atachukuliwa mema yake, watalipwa wale wote aliyowatendea ubaya. Fa in faniyat hasanatu, ikiwa mema yake yatakuwa yameisha, sasa anawalipa wale aliyowakosea. Sasa mema yake yameisha, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, yale makosa yake atatupiwa yeye kisha atatupwa motoni. Hadha huwa almuflis min ummati. Mtume anasema huyu ndiye aliyefilisika katika umma wangu. Alisali, tazama, alitoa zaka, alifunga Ramadhan, Alikwenda hija, lakini kwa sababu alikosa maadili, anakwenda wapi? Anakwenda motoni. Ad-dinu khuluqun, dini si kuswali, si kufunga, si zaka, si hija. Hizi ni arkanul Islam, ni nguzo tu za Uislamu. Lakini nguzo hizi mjengeo wake ni tabia, ni maadili. Ad-dinu kulluhu khuluqun, dini zote zinafundisha tabia njema, na hasa Uislamu. Ukiangalia katika Uislamu kuna khuluqul amana, tabia za uaminifu. Uaminifu peke yake ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Mwenyezi Mungu anawazungumzia hao ambao wenye tabia za uaminifu na ahadi zao wanazitekeleza. Hiyo ni tabia. Kuna khuluqul ithar, yani tabia za kutanguliza mema na mazuri, ukampendelea mwenzako, ukamtanguliza yeye kabla yako wewe. Ni katika maadili, ni tabia. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ni tabia al-ithar, yani unamtangulizia mwenzako jambo zuri kabla ya wewe mwenyewe. Hizo ni tabia, tabia nzuri. Lakini kuna khuluqu taawun, tabia za kusaidia, kusaidiana. Ukawa na tabia za kuwasaidia wenzako. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hizo ni tabia, watu kusaidiana katika mambo ya kheri na mambo ya uchamungu. Lakini kuna khuluqul hilmi, tabia za upole, yani mtu akawa ni mpole, ni katika jumla ya tabia nzuri, kwa sababu yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema wa'lamu anna Allaha ghafurun halimun, wa'lamu anna Allaha ghafurun halimun, jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana kisha ni mpole sana. Hiyo ni tabia katika tabia nzuri. Lakini pia alisema inna Ibrahima la awahun halimun, kwamba Ibrahimu alikuwa ni mpole. Ni katika tabia nzuri mtu kuwa mpole katika mambo yake. Lakini kuna khuluqu alhaya, tabia za kuwa na haya. Alhayau min aliman, kuwa na haya ni katika iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli dinin khuluqan wa khuluqul islami alhaya, hakika kila dini ina tabia, ina tabia zake, na tabia za Uislamu ni kuwa na haya. Kwa hiyo kuna anwa min alkhuluq, kuna aina nyingi za tabia ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe nazo. Na tukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Hiyo ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na aliifanya hiyo kazi ya kufundisha tabia njema hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa shahada, akamwambia wazi, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Mwalimu wa maadili, kioo cha maadili.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema kwenye maeneo mengi sana. Maeneo ya watoto alikuwa na huruma, maeneo ya watu wazima alikuwa na heshima. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo wetu. Wewe ukimkuta mdogo unampiga makonzi tu, unampiga mitama kwa sababu ni mdogo. Ukimkuta mtu mzima unamvunjia heshima, huna adabu na watu wazima. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa ni mbora kwa wakeze, alikuwa akiwasaidia, anacheza nao, anacheka nao. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zake, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadili katika kila maeneo. Nani mmoja anaweza kunitajia tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati yenu? Asimame mmoja, hebu aniambie katika jumla ya tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zipi? Naam.
Mtume Muhammad miongoni mwa sifa ambazo alikuwa anasifika nazo ni Al-Amin As-Siddiq, alikuwa ni mwaminifu, lakini vile vile alikuwa ni mkweli.
As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu, ni katika jumla za tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine katika jumla ya tabia nzuri za Mtume Muhammad? Naam.
Miongoni mwa tabia za Mtume alikuwa akiunganisha udugu kwa watu waliogombana, mpaka akazungumza akasema, yakunu rajulu yasilu rahmihi wa yakunu fi wudu'i kad baqiya thalathata ayyam fayushafiuha Allahu 30 ama.
Aywa, hakadha kana al-Mustafa alayhi salatu wasalam. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatanisha watu, alikuwa akiwaunganisha watu, akiwasuluhisha watu, na alikuwa akiishi vizuri na watu wengine. Ya tatu, nani mwingine aniambie ya mwisho kwa jumla ya tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Miongoni mwa tabia ambazo alisifika nazo Mtume ni kuwahurumia waja zake mpaka kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba asiwaangamize hata kama akiwa anafanya kwa mabaya, kwamba kizazi chao kikawa chema kuliko wale wazazi wenyewe.
Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake. Innama bu'istu rahma lam ub'ath la'anan, ametumwa hali ya kuwa ni rahma, hakutumwa kuja kulaani watu. Yani hao ni watu ambao si Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado haruhusu kuwalaani. Amepigwa mawe Taif, amefanyiwa mambo mabaya Taif. Anasemaje? Allahumma hidi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu hawa, hawajui walifanyalo. Akawasamehe. Idhhabu fa antum tulaqa, anawaambia Makuraishi wa Makka baada ya kuwa amekwisha chukua dola, angeweza kuwafanya lolote, lakini katika jumla ya tabia zake anawaambia idhhabu fa antum tulaqa, kama qala Yusuf li akhihi, kama Yusuf alivyosema kuwaambia ndugu zake, li akhihim la tathriba alaykum al-yawm. Hizi ni katika tabia nzuri za kusamehe. Yani unamsamehe adui yako, unamsamehe adui yako. Min akhlaqi al-Mustafa, ni katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimshukuru sana mudiri kunikaribisha hapa. Ana sheikhun min as-sunna, mimi ni shekhi wa kisunni.
Wa hadha sheikh min ash-Shia, lakini kwa kujua ninachokifanya, kwa kuzingatia wahdatul umma al-islamia, nimeitikia wito wa kutembelea hapa, pamoja na kujua khitilafu zilizopo kati ya Shia na Sunni ambazo zipo na zitaendelea kuwepo. Ipo siku nitakuja hapa nizungumzie adabu al-ikhtilaf. Adabu al-ikhtilaf. Al-ashabu ikhtalafu walakin kanu yakhtalifuna biadabin. Masahaba walikhtalifiana, lakini walikhtalifiana kwa adab. Al-ulama ikhtalafu walakin kanu yakhtalifuna biadabin. Wanazuoni walikhtalifiana, lakini walikhtalifiana kwa adab. Na hiyo adab ni katika akhlaq, ni katika tabia nzuri, kuheshimu ikhtilaf al-ulama. Si vyema hata kidogo kumtukana mwanachuoni yoyote kwa sababu ya ikhtilafu. Si jambo la sawa sawa kwamba Waislamu wakavunja umoja wao kwa sababu ya ikhtilafu zilizopo. Si jambo la sawa sawa. Hata kaida ile inasema ittifaquhum hujjatun lana wa ikhtilafuhum rahmatun wasi'a. Kukubaliana kwao wanawazuoni ni hoja kwetu Waislamu, kwamba wakikubaliana katika jambo ni hujjatun lana, kwamba wote wamekubaliana. Wa ikhtilafuhum rahmatun wasi'a, na kukhtalifiana kwao ni rehema yenye kuenea, kwamba ile ikhtilafu inawapa Waislamu wepesi katika mambo. Na ndio maana kuna Shafi'ia, kuna Hanafia, kuna Hanbalia, kuna Malikia, kuna Shia, kuna Al-Ibadhia, kuna kete wa kete wa kete. Katika Uislamu tumekuwa na mapate mbalimbali, watu wanakhtalifiana. Na aadaul Islam siku zote wanataka watumie tofauti tulizonazo kuvunja safu yetu, kuvunja safu ya Waislamu. Hilo ni jambo la kuliangalia sana. Waislamu wameuana, wamebwaga damu zao kwa miaka mingi kwa sababu ya kuzibebea bango ikhtilafu ambazo zipo na zitaendelea kuwepo. Wala yazaluna mukhtalifin hakadha khuliqna walidhalika khalaqahum, ndio Mungu ambalo kawaumbia wanadamu, wataendelea kukhtalifiana. Na sisi ahlu sunna wal jamaa la nukaffir ahadan min ahli alqibla, hatumkufurishi yoyote katika watu wa qibla. Na ndio maana hatutaki kuingia in deep juu yaliyotokea juu ya masahaba. Ma jara ani sahabi naskut, kuna mengi kwenye akida zetu sisi, kuna mengi yametokea kati ya ashab. Tukianza kuchambua moja moja hatutakaa, hapatakalika. Lakini kuheshimu akida za kila mmoja ni jambo muhimu sana katika wahda wa umma wa Kiislamu. Sasa nitakuja siku nitazungumzia adabu al-ikhtilaf fi zamani al-ashab wa fi zamani al-ulama as-sunna al-arba'a, as-sunna wal jamaa, ili wakati tunaendelea kupata ilmu zetu basi tuwe tunayazingatia hayo kwa maslahi ya umoja wa umma wa Kiislamu. Kwa mimi namshukuru sana mudir, na ndio maana leo akapendelea, yeye ndiye aliyenichagulia mimi maudhu ya adab, maudhu ya akhlaq. Nikasema maudhui nzuri kwa watoto wote, Watoto wa Kisunni, watoto wa Kishia wafundishwe akhlaq, wafundishwe adab, maana ndio mpo nyinyi, mpo mnasoma na mmekhtari kuwa hapa, si ndio? Si mmekhtari wenyewe kuwa hapa, na wale wengine wamekhtari kuwa kule. Wao ni masuni na nyinyi ni mashia. Sasa nyinyi mchukue bunduki mkawaue wale wenzenu wa Kisunni, au wa Kisunni wachukue bunduki waje kuwaua nyinyi mashia? Mtaendelea kuwepo na wao wataendelea kuwepo. Ni kuheshimu aqida, kuheshimiana katika aqida ambazo zipo kabla hatujazaliwa sote hapa tuliopo, zipo kabla hawajazaliwa mababu, mababu na mababu zetu, zipo. Kwa hiyo almuhimu, mimi siku zote ugomvi wangu ni huo wahdatul umma alislamia, umoja wa umma wa Kiislamu, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo endeleeni kuwa na adab, endeleeni kuwa na akhlaq, na hasa katika ilmu. Alilmu adab, alilm adab. Kwa mimi nimshukuru sana mudir, insha Allahu taala, na nikipata wasa nitakuwa ninapita kuwakumbusha yale ambayo yanayofaa kukumbushana kwa maslahi ya umma wa Kiislamu. Wama ala rasul illa albalaghu almubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من صمیمانه مجددا از شیخ بزرگ تشکر می‌کنم. نکات ارزشمندی فرمودن. من بسیار از صحبتاش متوجه نشدم، ولی فهمیدم که صحبت‌های ارزشمندی داشتن. رفیقم در کنارم نشسته بود و صحبت‌های ایشون رو گاهی ترجمه می‌کرد. حقیقتاً نکات بسیار زیبا و خوبی رو ارائه فرمودن. من از این باب از ایشون سپاسگزارم، هم در بحث اخلاق هم در بحث اتحاد بین مسلمانان.
Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Samahati Sheikh kwa hutuba yake, kwa darasa lake. Anasema nimemsikiliza sana, ingawa sikuweza kuelewa yote aliyoongea, lakini alikuwa amekaa hapa na mtu wa kujaribu kumwelewesha. Kwa hiyo ilikuwa ni hutuba nzuri sana. Kwa hiyo anafurahi sana na tumefaidika na hii hutuba ya Samahati Sheikh aliyoitoa katika sehemu hii.
و مجددا از ایشون می‌خوام که این حضور ایشون مستمر باشه، ادامه داشته باشه و ما بهره ببریم از وجود ایشون.
Na namuomba Samahati Sheikh kuhudhuria kwake katika jalasa hii iwe ni jalasa endelevu na endelee kuja kuungana na pamoja na sisi ili tuweze kufaidika kutoka kwake zaidi na zaidi.
و تا این نگاه باشه ما مسلمانان موفق هستیم. من چند روز قبل رفتم مسجدی که حالا اسمش شما بفرمایید، اونجا هم از بنده باز دعوت کردن، بعد از نماز صحبت کردم و اگر این باشه یقین داشته باشین که ما اختلافاتمون برای همیشه میره کنار.
Anasema kwa usulubu huu, kwa namna hii, hii ni njia ya kuondoa tofauti baina yetu na kuwa pamoja. Na siku zilizopita niliitwa sehemu fulani katika misikiti Ahli Sunna wal Jamaa, nikaenda baada ya swala nikaongea na Waislamu na maneno yalikuwa ni mazuri. Anasema ikiendelea namna hii sisi tutakuwa ni wamoja na tutakuwa na ikhtilafu baina yetu.
Ahsantum, as'alukum ad-du'a.
Assalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana wahhid sufufana. Allahumma rabbana wahhid sufufana. Allahumma rabbana wahhid sufufana wa sufufal muslimina ajma'in. Allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa adhill al-kufra wal kafirin Bi'izzatika wa qudratika innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullah khair.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.